Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na sehemu ya pili part 2 ya matumizi ya neno make katika sentensi. Tayari tumekwisha kuona part 1 ambayo ilikuwa na mifano 6. Hapa tunaendelea na part 2 ambayo inaanzia mfano wa 7 na kuendelea. Moja kwa moja katika mfano wetu wa 7 tuna mfano huu hapa. My shirt is made of cotton, lakini kwenye mabano hapo kuna made out of au made from. Sasa hapa haya maneno mawili made of yanaweza kuchukuliwa nafasi yake na made out of au made from. Nitafsiri kwanza hicho kipande cha kwanza kabla ya maneno kwenye mabano hayo. My shirt is made of cotton. Hii inamaanisha shati langu limetengenezwa kwa pamba. Shati langu limetengenezwa kwa pamba. My shirt is made of cotton. Kwa hiyo ukiona made of kwenye kitu fulani ujue inamaanisha kwamba kile kitu cha mbele ya made of ndicho kimetengeneza kile kitu kilichotangulia made of. Kwa mfano labda my shoes are made of leather, viatu vyangu vimetengenezwa kwa ngozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo made of, kumbuka, inatumika pale unapotaka kusemea kitu ambacho kimetengeneza kitu kingine au kusemea kitu ambacho kimetengenezwa na kitu kingine. Nadhani mfano huu unakupa picha nzuri ya kutumia made of. Lakini pia unaweza ukaondoa haya mawili hayo made of, ukasema made out of. Sentence yetu ikawa my shirt is made out of cotton. My shirt is made out of cotton, maana itabaki ile ile, shati langu limetengenezwa kwa pamba. Lakini pia unaweza ukatoa pia hata made out of ukasema made from, ukasema my shirt is made from cotton. My shirt is made from cotton. Shati langu limetengenezwa kwa pamba au shati langu limetengenezwa kutokana na pamba. Hiyo nadhani haina changamoto sana kuielewa. Lakini kuna haya maneno huwa ni maarufu sana, maneno haya matatu. Made in, kisha inatajwa nchi husika. Hapa nimetolea China kwa sababu ndio kwa upande wetu bidhaa nyingi sana zina nembo hiyo. Made in China inamaanisha imetengenezwa China au limetengenezwa China, kimetengenezwa China, inategemea ni kitu gani, au hutengenezwa China. Made in China, made in China. Kwa utakapokuta bidhaa imeandikwa hivi, jua kwamba bidhaa hiyo hutengenezwa China. Lakini pia hapa inaweza ikatoka ikawa nchi nyingine yoyote, labda made in USA, made in Tanzania, made in Namibia, made in South Africa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo made, ukikuta haya made in na jina hapa, ujue kwamba kitu hicho kimetengenezwa katika lile eneo litakalokuwa limetajwa hapa, ambapo ipo China. Tuendelee na mfano mwingine. Nadhani unazidi kujipatia namna mbalimbali za kutumia neno make katika sentensi. Hapo made, kama unakumbuka na ulifuatilia vizuri ile part 1, hiyo made ni wakati uliopita wa make, lakini pia ni past participle ya make. Kwa wewe ambao unafahamu tenses, nadhani kusema past participle upate shida. Number 8, namba 8, make tea for me. Make tea for me, hii inamaanisha tengeneza chai kwa ajili yangu, tengeneza chai kwa ajili yangu, au kwa namna nyingine nitengeneze chai. Make tea for me. Make tea for me. Lakini maneno haya yanaweza yakatumika vinginevyo kwa kuiweka sentence yako hivi: make me tea. Make me tea inamaanisha nitengeneze chai. Kwa hiyo unaweza kusema make tea for me au make me tea ukiwa unamtaka mtu akutengenezee chai. Na hapa ilipo neno tea ambayo inamaanisha chai, unaweza kutoa na kuweka kitu kingine chochote ambacho unataka kutengenezewa kwa kutumia mtiririko huu wa sentence. Kwa sentence hii hapa inaweza kukupa mwanga wa kusemea vitu vingine ambavyo unataka kutengenezewa. Lakini pia hata ukaiweka katika nyakati tofauti tofauti kama nilivyosema katika part 1. Kwa mfano, I will make tea for you, nitakutengenezea chai. I made tea for you but you didn't come, nilikutengenezea chai lakini hukuja, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapeleka katika nyakati tofauti tofauti, lakini ukiwa unazingatia ule muundo wa hii mifano ambayo nimetoa hapa. Twende katika Mfano wetu wa 9, example 9. Example 9 ina haya yafuatayo. Will you be able to make it to school on Monday? Will you be able to make it to school on Monday? Hasa to make it to, hii hapa ni namna nyingine ya kusema kufika mahali fulani. Utaweza kufika mahali fulani, au kwa Kiswahili kingine nasema utaweza kwenda mahali fulani. Will you be able to make it to school? Tukiishia kwanza hapa. Will you be able to make it to school? Hii ni sana kusema utaweza kwenda shule au utaweza kufika shule. Utaweza kwenda shule au utaweza kufika shule. Wengine wanasema kufika wakiwa na maana ile ile ya kwenda, kwamba utaweza kwenda shule. Wengine wanasema utaweza kwenda shuleni. Kwa hiyo hapa to make it to ni kuweza kufika mahali fulani au kuweza kwenda mahali fulani. Kwa mfano, mtu akitaka kujua kama utaenda mkutanoni au hata kama iko maeneo ya mkutano, akiwa anamaanisha kwamba utakuja kwenye mkutano, lakini lengo lake akiwa anamaanisha kwamba utaweza kufika kwenye mkutano au utaweza kuhudhuria mkutano, anaweza akasema will you make it to the meeting? Will you make it to the meeting? Utafika mkutanoni au utakwenda mkutanoni. Sasa hapa mwanzo mpaka mwisho, will you be able to make it to school on Monday? Will you be able to make it to school on Monday? Utaweza kwenda shuleni Jumatatu? Utaweza kwenda shuleni Jumatatu? Will you be able to make it to school on Monday? Utaweza kwenda shuleni Jumatatu? Will you be able peke yake inamaanisha utaweza. Will you be able, utaweza. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii maeneo mengine. Pia hapa tuangalie tena make it ikiwa imetumika kwa namna nyingine. I didn't make it as a teacher. I didn't make it as a teacher. Hasa hapa make it as, hii inakuwa inalenga kumaanisha kufanikiwa kama au katika kitu fulani. Hapa I didn't make it as a teacher inamaanisha sikufanikiwa kama mwalimu. Yaani maana yake katika walimu wangu sikufanikiwa. I didn't make it as a teacher. Sikufanikiwa kama mwalimu. Kwa tafsiri nyingine rahisi zaidi ya kusaidia kuelewa vizuri ni sana kusema katika walimu wangu sikufanikiwa, au nikiwa mwalimu sikufanikiwa, au pia unaweza kusema hata kama mwalimu sikufanikiwa, ila sikufanikiwa kama mwalimu. Maanake ulipofanya kazi ya walimu huko nyuma haukupata mafanikio. Ndio hii sentence inacholenga kusema I didn't make it as a teacher. I didn't make it as a teacher, sikufanikiwa kama mwalimu. Lakini pia hapo kwenye teacher unaweza ukaondoa na ukaweka kitu kingine chochote ambacho yumkini ulikifanya au ulikuwa lakini hukufanikiwa. Sehemu ya pili ya mfano wa 9, sehemu ya tatu, kwa sababu hii ni ya kwanza, hii ya pili. Sasa sehemu ya tatu ya mfano wa 9, example 9, I thank God I made it through last month. I thank God I made it through last month. Sasa hapa I made it through ni sana kusema nilivuka, nilipenya, wengine wanaweza kusema hata kwa Kiswahili kingine nilitoboa, lakini ikiwa na maana kwamba kuna mahali fulani palikuwa na changamoto lakini ukaweza kuvuka, au kuna kipindi fulani kilikuwa na changamoto lakini ukafanikiwa kuvuka hicho kipindi. Kwa hiyo hapa I thank God, I thank God peke yake inamaanisha namshukuru Mungu. I thank God I made it through last month ni sana kusema namshukuru Mungu nilivuka mwezi uliopita. Namshukuru Mungu nilivuka mwezi uliopita, ikiwa na maana kwamba huo mwezi ulikuwa na vikwazo kadhaa, lakini unamshukuru Mungu kwamba ulivuka. Kwa hiyo I made it through, nilivuka au nilipenya, wengine wanasema, lakini ikiwa inamaanisha kwamba kuvuka kule hakukuwa tu kuvuka kwa kawaida, ila kulikuwa na vikwazo kadhaa ambavyo uliweza kuvivuka na kwenda katika kipindi kingine. Kwa hiyo thank God I made it through last month, namshukuru Mungu nilivuka mwezi uliopita. Kwa hiyo ulivuka licha ya vikwazo au licha ya changamoto. Kwa hiyo hapa umeona make it peke yake ambayo ina, au tuseme ukiongezea na tu make it to kuweza kufika mahali fulani, make it as ambayo inakuwa inalenga kufanikiwa kama mtu fulani, kama tulivyoona hapo mfano teacher. Lakini pia make it through ni sana kusema kuvuka au kupenya kipindi fulani Kutoka katika kipindi fulani kwenda katika kipindi kingine. Twende tuangalie mfano wetu wa kumalizia katika somo hili ambao ni mfano wa 10. Nadhani hapo unazidi kupata picha. Hivi vitu vyote unaweza kukutana navyo hapa na pale. Kwa hiyo vifuatilie kwa makini ili angalau usiachwe nyuma na ule ujumbe utakaokuwa umetolewa kupitia matumizi ya make kama tulivyoona katika mifano yote. Sasa hii jumla ambayo imefika 10, kuanzia part 1 ya mifano 6 na hii part 2 yenye mifano mingine ya kumalizia mpaka namba 10, kuanzia namba 7 mpaka namba 10. Katika mfano wetu wa 10, example 10, this weekend I'm not going to work, so I want to make the most of it. This weekend I am not going to work, so I want to make the most of it. Sasa to make the most of something, ambapo sasa hapa kuna it, to make the most of something inamaanisha kukifaidi au kupata mazuri yote kutoka katika kitu fulani. Lakini tuseme kwa namna rahisi, kukifaidi kitu kwa kiwango cha juu. Kwa mfano mtu atakisema I want to make the most of lunch, ninataka kufaidi chakula cha mchana au mlo wa mchana kwa kiwango cha juu. Sasa hapa this weekend I'm not going to work peke yake inamaanisha weekend hii siendi kazini. Weekend hii siendi kazini, au kwa namna nyingine weekend hii sitakwenda kazini. This weekend I'm not going to work. Weekend hii siendi kazini, lakini pia inaweza kumaanisha weekend hii sitakwenda kazini. So I want to make the most of it. Hivyo ninataka kuifaidi kadri iwezekanavyo, au hivyo nataka kuifaidi kwa kiwango cha juu. Ikiwa inamaanisha kwamba hii it inasimamia this weekend. Kwa hiyo hata isinge kuwepo labda haya maneno yote haya, tukaanzia kwenye I want to make the most of, afu hapa it tukaitoa, tungeweza kuweka this weekend. Tukasema I want to make the most of this weekend. I want to make the most of this weekend. Ikiwa inamaanisha weekend hii nataka niifaidi kadri iwezekanavyo, au weekend hii nataka niifaidi kwa kiwango cha juu kabisa, au kiwango cha juu sana, au nifaidi kwa kiwango cha juu kadri iwezekanavyo, au kadri niwezavyo. Na twende katika sehemu ya mwisho sasa ya kumalizia, namba 10, number 10. You should make the most of yourself. You should make the most of yourself. Hasa to make the most of yourself inamaanisha kujitahidi kadri uwezavyo uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo you should make the most of yourself ni sana kusema unapaswa kujitahidi kadri uwezavyo ufanikiwe, au unapaswa kujitahidi kadri uwezavyo ule uwezo wako wote wa ndani, au ujitahidi kufanya vitu kwa kadri ya uwezo wako wote ulionao. Ndio inayomaanishwa katika hii to make the most of yourself. Kwa to make the most of yourself, kujitahidi kadri uwezavyo ufanikiwe, au kwa namna nyingi, kwa maneno mengine, kujitahidi kadri uwezavyo kutumia vema ule uwezo wako wote ulionao katika maeneo mbalimbali, iwe ni katika kufurahi, iwe ni katika kufanya kazi, katika kufanya biashara, katika kuhusiana na watu wengine, kadri uwezavyo ule uwezo wako wote ambao unaweza kuutoa kufanikiwa katika maeneo tofauti tofauti, kujaribu kuutumia. Ndio hapo to make the most of yourself. You should make the most of yourself. Unapaswa kujitahidi kadri uwezavyo ufanikiwe, au unapaswa kujitahidi kufanikiwa kadri uwezavyo. Baada ya kuziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nizisome kwa Kiingereza tu ili ninapozisoma uone kama unaweza ukakumbuka tafsiri ambayo nimeitoa ya sentensi hizi ukizisikia kwa Kiingereza tu. Number 7, my shirt is made of cotton, in brackets, made out of or made from, made in China. Number 8, make tea for me, make me tea. Number 9, will you be able to make it to school on Monday? I didn't make it as a teacher. I thank God I made it through last month. Number 10, this weekend I'm not going to work, so I want to make the most of it. You should make the most of yourself.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno Yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.